Oi, nyamazeni basi. So, kusafisha jiji, nilipita Jogoo Road nikaona hii structure iko hapa juu. Nani UNATAKA KUUA MTI? Unajua mti kuna uhai. Na kisha nikaambiwa kwamba kuna binadamu ambaye anaishi huko juu kwa hii nyumba ambayo inaitwa avoidable housing. Si affordable but avoidable housing. Kasema huyu jamaa bara anaweza gongewa hapa accident akufe, anaweza gonjekea hapa juu. Kasema wacha tu nijisacrifice ni change maisha yake. So nikasema what I can do, nimchukulie mkokoteni aweze kufanya kazi ya mkokoteni. Kwa sababu amesoma lakini hakumaliza shule. Ulifika class ngapi? Alifika class 4. Huyo mrasta alifika class 4. Hakusoma. So nimemchukulia mkokoteni. Nitatafuta kama 6,000 nimlipie nyumba miezi 3 ajisimamie kutoka hapo.
Hapo saa.
Napofanya hii ndio ile tunaitanga bottom up. Unasaidia yule ako chini apande wapi?
Juu.
Alafu lingine, why I'm doing this, ndio pia mwananchi mwingine unayepita kwa njia unaona binadamu ambaye analala kama ndege, msaidie. Hata ukimsaidia ama umlipia hata fare, utakuwa umemsaidia sana kwa kubadilisha maisha yake.
Hapo saa.
Na pia kuna vijana hapa hata hawana mboka.
Ukweli.
Hao vijana pia ukiwaona usione kama wakora, uone kama ni vijana ambao wanajituma. Na ule mtu anaenda kuiba, kuna kitu nataka kuambia, yule mtu anaenda kuiba si yeye anapenda kuwa mwizi. Ni maisha yanamsukuma mpaka mwisho anasema acha nijaribu ni survive, lakini anashikwa anapata ameuawa ama amechomwa. So naomba vijana pia mjitume, mtoke kwa mihadarati, mtoke kwa madawa ya kulevya ili muweze kujilea. So hii mkokoteni yake na yule ndugu huyo, hawa wawili na ule ndugu watamsaidia mahali ataiweka ifiche, sababu najua kuna mwizi anaendelea kupigia hesabu hapa.
Ukweli, ukweli.
Alafu
Ukweli.
mkokoteni tutawarejeza sisi hiyo vijana wa hapa. Alafu tutakuwa mnamlipa na wabebea takataka. What will do? Ile tutafanya ni hii. Vijana sasa mwende mjipange kwa kikundi. Huyu si ako na gari, mtakuwa mnamkomboa. Alafu mnalipwa takataka, mnabeba, mnapeleka kwa transfer point. Hapa Jogoo Road mtusaidie kusafisha.
Lazima
So, nitaorganize next week.
Katibu mkuu.
Next week nitaorganize wewe na huyu sasa, naona na huyu na huyu, hawa wanne. Ndio nimeona mkuje kwa ofisi yangu, namba yangu nimewapea. Ndio hii. Mkuje kwa ofisi.
Katibu mkuu.
Sawa. Nawapea namba yangu wengine malipe kwa simu. Mkuje kwa ofisi wasaidie kuregister CBO na wa license.
Kidogo tu bro. Kidogo tu. Kidogo tu bro. Iza, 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 iza.
Hebu songa hivi kidogo.
Iza, iza bro.
Wasaidie kuregister CBO na watu wa license, waanze kutusaidia kuosha Jogoo Road, kufagia ili Jogoo Road ikuwe safi. Wenye wako hapa kwa soko, badala ya kumwaga takataka kwa barabara ama kupea street family, watusaidie kufagia hiyo uchafu ipelekwe kwa final disposal point.
Lazima kung'are.
Sawa sawa. Wacha tuongeleshe. Amesema ako na zawadi yangu. Lazima ulete zawadi.